Ourselves in the best position.
Now, Kenya imports 75% of its honey despite high local potential. Now, at World Bee Day in Nairobi, in Nandi County rather, officials urged beekeepers to get more training to boost production and cut imports. One hive can yield up to 16 kilograms of honey worth 16,000 shillings yearly. Leaders also have warned farmers against pesticide use since it kills bees vital for pollination and honey production.
Most of the honey that you see in the supermarkets, they are from outside of this country, from the neighboring country. I can say a lot of it really comes from Tanzania. Some come from Uganda, Rwanda, DRC Congo, Ethiopia. So we are producing much less than what we are consuming at the moment.
Kwa vijana wenye wameshapata kujumuika pamoja nasi, tunaona kwamba wameanza kufaidika kwa sababu wanaweza kuwa kweli wako mashuleni, wengine wako kazi zao. Sasa wakiweka mizinga muda chache, kutoka mwezi 3 mpaka mwezi 6 wanaanza kuvuna asali.
Nyuki zinaendelea kupunguka kwa sababu ya sisi wakulima kwa kutumia zile agrochemicals, kutumia pesticides, kutumia herbicides ambazo zinaua nyuki, hata zinawafukuza na hata zinaharibu ile environment yao. Kwa hivyo siku ya leo tunasema no to agrochemicals.
Now, soapstone industry